Sasa mimi nataka niwaahidi hapa tufanye mkutano jioni, kwa sababu nyie ni watu wema. Na mwenyekiti wetu wa taifa Tundu Lissu wasi mwilini, sasa utamtisha nini? Atazungumza na wananchi leo saa 10. Wale ambao mnaweza kusikiliza redio msikilize, atatoa mwelekeo wa nchi yetu na sisi wote tutaunga mkono atakachokisema. Na baada ya hapo tunataka tubadilishe nchi hii iwe sehemu bora kwa kila mtu kuishi. Wewe uweze kupata maisha kama mimi nilivyo na maisha, uweze kuishi kwenye nyumba nzuri kama vile Wasira anavyoishi kwenye nyumba nzuri, uweze kusomesha mtoto wako kwenye shule nzuri kama mtoto wa Heche anavyosoma kwenye shule nzuri, na wewe uendeshe gari, uwe kwenye nyumba yenye umeme na maji, na wewe ukiugua utibiwe kwenye hospitali ambayo na mimi naweza kutibiwa, au Samia na mtoto wake wanaweza kutibiwa. Hiyo ndio nchi tuliyotaka tulipoomba uhuru. Uongo kweli? Na uwezo wa rasilimali upo. Mali tulizo nazo zina uwezo wa kufanya mtu atibiwe vizuri, kila mtu ale vizuri, kila mtu alale vizuri. Leo nchi hii miaka 63 baada ya uhuru, kura ni tatizo kwenye nchi hii. Uongo kweli? Maji ya kunywa ni tatizo kwenye nchi hii. Uongo kweli? Mama zetu wakienda kujifungua, kwanza akipata mimba na mme wake anapata mimba ya kichwa, mawazo. Miezi 9 mama ana mimba ya tumboni, mme wake naye ana mimba, mawazo, anajiuliza, mke wangu ikishindikana operation nitafanyaje? Hakuna fedha. Uongo kweli? Hiyo sio nchi tunayohitaji, kwa sababu ukianzia Tarime mpaka Geita ni dhahabu tupu. Kuanzia Geita mpaka Singida ni dhahabu tupu. Ukienda kule kaskazini utakuta mlima mrefu kuliko yote dunia, wa pili duniani, wa kwanza Afrika, uko Tanzania. Ukija hapa kwetu ziwani, ziwa lenye kina kipana kuliko yote Afrika nzima, la pili duniani liko hapa. Ziwa lenye urefu kwenda chini kuliko yote Afrika, la pili duniani liko hapa kwetu. Madini yanayoitwa Tanzanite yasiyopatikana kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania yako hapa kwetu. Mbuga kubwa za wanyama kuliko zote dunia nzima ziko Tanzania. Ukichukua Serengeti, ukichukua Selous, ukichukua Mikumi, ukachukua mbuga zote ukaziunganisha, zina ukubwa kuliko nchi mbili, Rwanda na Burundi na Uganda, ukizikombaini pamoja. Tuna ardhi kubwa yenye ukubwa wa kilomita za mraba 945,000 ambayo ukiunganisha Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Uganda zote unganisha pamoja hazitufikii. Hatuna hata chembe moja ya jangwa kwenye ardhi yetu. Mungu ametupendelea sana. Sisi ni nchi ambayo watu wake mlipaswa kuwa mnatoa misaada kwenye nchi nyingine duniani kwa sababu ya jinsi Mungu alivyotupendelea. Lakini watu wetu kura ni tatizo. Uongo kweli? Hapa tukisema sasa hivi kwenye nchi hii ambayo ina utajiri wa aina hii, tukisema watu mwende mbinguni lakini kiingilio 20,000, hapa wengi mtaenda motoni. Nasema uongo Ramadi? Tunaishi katikati ya utajiri lakini tumefanywa maskini. Tumefanywa maskini kwa sababu ya aina ya uongozi ulioko madarakani. Uongozi ambao umeongoza nchi hii kwa miaka 63. Mawazo yamechoka, hayana fikra mpya. Na hao watu atatoka Wasira kesho, kesho kutwa Wasira anarudi madarakani. Kwa kizungu wanaita recycling. Mmewahi kuona watu wanaokota makopo yaliyokwisha tumika yakatupwa?
Linaenda linayeyushwa, linatengenezwa kopo tena, wanaita recycling. Huwezi kutegemea hilo kopo liyeyushwe itoke chuma. Uongo kweli? Kwa sababu ni kopo limeisha tumika, akili ni ile ile ya kopo, ikitengenezwa itatoka kopo, sio chuma. Sasa tuna viongozi wa aina hiyo, familia zile zile tangu uhuru. Utamsikia Wasira anatoka anarudi Wasira. Leo yule mzee ana miaka 86. Kwanza tunamuonea. Kusinzia kwa wazee kama wale ni haki. Miaka 86 ni haki, ni haki yake. Haelewi kwa sababu yeye shida, alishakuwa mkuu wa mkoa, alishakuwa waziri, alishakuwa nini. Kama ni ujenzi alifanya miaka 50 iliyopita. Kijana wa Lamadi ambaye huna nyumba haelewi maana yake, kwa sababu kwa umri wake haelewi. Mtoto akikuugulia haelewi maana ya kukosa aspirin, kwa sababu watoto wake ni watu wazima wanajitegemea na wamekuta utajiri nyumbani. Kwa hiyo wewe ukienda zahanati mke wako kujifungua akakosa dawa, Wasira haelewi. Ndio maana anakuja hapa, badala ya kuzungumza mambo yanayoingia akilini, anazungumza ujinga tupu, kwa sababu haelewi. Haelewi shida zenu. Haelewi kwamba kijana anajitengenezea mtumbwi mwenyewe, anakwenda ziwani, analala mle, anatafuta samaki, mtumbwi unalipishwa kodi, umetengeneza mwenyewe, serikali haija kusaidia chochote, unalipa kodi kule. Ukimleta huyo samaki hapa tena, na samaki naye anachajiwa kodi sokoni, hela yako inapunguzwa. Wasira haelewi. Ukienda kununua dawa kuna kodi ya asilimia 18. Wasira haelewi kwa sababu yeye anakula bure, serikali inampa mali bure, kodi yako. Kwa ni haki akasinzia hapa mzee, kwa sababu ana shida, haelewi bei ya mafuta. Ndio maana mimi nimemsikia Musa Onesimo anazungumza aina ya vijana wajinga kama Kenani kiongozi huyu. Wewe umeogopa kumtaja, mjinga kabisa. Amekuja hapa anafikiri anaweza kufanya siasa za hadaa. Wananchi tunataka kuzungumza mambo yetu hapa ya maisha yetu. Yeye anafikiri mimi nikija kuzungumza na nyie, anawaza kwamba atengeneze kitu kingine kiwafanye nyie msije kwenye mkutano. Pumbavu kabisa. Kila siku unamwona Kenani kiongozi kwa sababu hajachaguliwa na nyie. Shida yake sio nyie. Shida yake ajipendekeze kujionesha kwa yule aliyemteua akamleta hapa. Hajui utamaduni wenu Wasukuma, hawajibiki kwenu, analetwa tu, kesho anaambiwa wewe ni mkuu wa mkoa wa hawa watu. Hamna uwezo wa kumuondoa yeye. Atawaheshimu vipi? Kwa sababu nyie hamumuweki popote. Mkuu wa wilaya hapa, ndio maana anaweza kuja hapa, mtoto ametekwa, yeye anaamrisha mpigwe, kwa sababu hamjamuweka nyie madarakani. Halazimiki kuwajibika kwenu kwa lolote. Huo mfumo wa kipumbavu, huo mfumo wa kupoka mamlaka ya wananchi na kuyaweka kwa mtu mmoja, ndio mfumo ambao Chadema tunaupinga. Ndio maana mimi na Lissu tunaanza kazi hii leo. Ni kionjo, tutapiga nchi hii haijawahi kutokea duniani. Na mnanifahamu, sisi hatuogopi chochote. Lissu utamtishia kuhusu kifo? Alishakwenda ahera akarudi kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Utamwambia nini Lissu? Unamtishia bunduki? Mimi unaweza kunitisha mimi? Kwa hiyo ndugu zangu, tunachokuja kuomba kwenu watu wa Lamadi ni nyie kutuunga mkono, kuunga chama chetu mkono, kujiunga na chama chetu, mtuchangie shilingi 1000 moja kwa kuwa wanachama. Sisi mtuachie kazi ya kuwapiga hawa watu na kubadilisha nchi hii. Hiyo kazi tunaimudu.
Tunachoomba Watanzania popote mlipo mnaotusikiliza, tuungeni mkono. Nchi yetu ina rasilimali zimeibiwa sana. Kila rais anayekuja anaiba. Wa mwisho ni huyu Samia Suluhu Hassan, ameuza mpaka bandari za nchi yetu. Ndio maana wanaogopa uchaguzi. Wasira anazungumza hapa, anazungumza utumbo tupu. Mzee, kama mnajiamini, weka tume huru ya uchaguzi. Juzi Chadema tumefanya uchaguzi huru, mmeona wote. Uchaguzi ule ndio uchaguzi huru, kila mtu anaona kwenye TV, kura inapigwa, inadumbukizwa, inahesabiwa, inawajibika. Ule ndio uchaguzi utakaoleta nguvu kwa wananchi. Mbunge akichaguliwa na kura, mbunge analipwa milioni 20 kwa mwezi, mshahara wake. Kila wiki, kila mbunge akikaa bungeni, nimemwona rafiki yangu anasema kwamba mbunge analipwa 480,000. Hiyo ni wakati ule tukiwa bungeni mzee. Sasa hivi per diem na sitting allowance ni 600,000 kwa siku. Yaani kama huyu wa kwenu anaitwa nani? Simjui jina. Songe, sijawahi hata kumsikia. Kwa sababu hajawahi kusema. Amewahi kuzungumza bungeni? Yaani akikaa hivi asubuhi mpaka jioni 600,000 imeingia. Ana insurance yeye na mke wake. Akipiga chafya anaenda kutibiwa India. Mimi si mnajua nilikuwa mbunge. Kwa hiyo siwaambii mambo ya uongo. Nasema nacho kijua. Na ni mshahara wako. Umekwenda ziwani, umelala kule. Umehangaika usiku kucha unatafuta samaki. Umeumwa mbu, unaweza kuzama ziwani, ukitoka zile pesa wanachukua pale ndio wanazojilipa hizi. Ukilima pamba yako, unahangaika na watoto wako miezi mingapi, ukiuza tu kuna kodi ya serikali, ndio hizo wanazolipana, ndizo wanazochezea pesa zenu watu maskini, na nyie mnacheka nao. Wanashindwa kuwaheshimu kwa sababu kura yako haimweki madarakani. Hebu fikiria hivi, huyu mbunge anayelipwa milioni 20, kura yako ingekuwa na uwezo wa kumweka na kumwondoa madarakani, angekuheshimu kiasi gani? Kwa sababu mshahara mkubwa huu, ndugu zangu. Ungekohoa hapa, angekuja anatembelea magoti, kwa sababu anajua huyu ndiye ananifanya mimi nilipwe mshahara mzuri huu. Huyu ndiye ananifanya mimi nikae pazuri. Huyu ndiye anafanya watoto wangu watibiwe. Lakini leo anakuheshimuje? Kwa sababu kura yako haina thamani. Ndio maana wakisimama bungeni hawezi kumshukuru mwananchi wa Lamadi, anamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan wa kutoka Kizimkazi, kwa sababu ndiye anayemweka madarakani kwa kutumia wanajeshi na polisi. Chadema tunataka kubadilisha hiyo hali, kura yako iwe na heshima. Mwenyekiti wa kijiji akupigie magoti, diwani akupigie magoti. Mwananchi, kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba yetu, wewe ndio msingi wa mamlaka. Hicho ndio kitu Lissu ataeleza leo na atatuambia njia ya kwenda. Na tunachoomba Lissu akitoa mwelekeo, wote mtuunge mkono, tubadilishe nchi hii, nguvu irudi kwa wananchi, sauti irudi kwa wananchi. Sawa sawa. Wangapi wanasema wako tayari kupigana na sisi kurudisha sauti kwa wananchi? Hebu sikiliza, ngoja. Waandishi wa habari pandeni hapa. Au kama mnapata picha mpate vizuri mpelekee Samia. Wangapi wanasema kwamba wako tayari kuhakikisha tunabadilisha nchi hii ili kura ya mwananchi iwe na sauti na mwananchi aheshimike katika nchi? Nyosha mkono tuone. Sasa hawa ni watu wa Lamadi, hakuna aliyesombwa, hakuna aliyeletwa na gari na kulipwa posho. Wamekusanyika na wanasema hivyo. Sawa sawa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hawa watu wako madarakani kwa wamejisahau. Sisi tuna mbuga hapa. Mwenyezi Mungu alipowaumba watu wa Lamadi akawaweka hapa hakukosea. Alitaka mnufaike na hiyo mbuga ya wanyama. Kwamba humo ndani kuna mahoteli, wazungu wanatoka Ulaya wanakuja hapo, wanakula nyama, wanakula wali, wanakunywa maziwa. Mungu akasema aweke hapa nyie watu wa Lamadi Muwe na sehemu ya kufuga ng'ombe, muuze maziwa mle ndani, pesa itoke Ulaya iingie kwenye hoteli, mwenye hoteli anunue maziwa kwako, wewe upate fedha, upande bodaboda ya yule, yule apate fedha, anunue mboga kwa mama hapa. Lakini leo vijana wetu wanaposogea kuchunga hapo, wanapigwa risasi, maziwa yanatoka Afrika Kusini yanakuja kunyweshwa huku, watu wetu wanabaki maskini. Alafu Wasira anakuja hapa, haelewi shida mlionayo, haelewi kwamba watu wa Nyatwali wanatolewa kwa nguvu kwenye ardhi ya mababu zao. Anaongea mambo ambayo hayana akili hata moja. Leo mbuga hii ingetumika, kungekuwa na ng'ombe wanauzwa, nyama inauzwa humo ndani, mbuzi wanauzwa humo ndani, maziwa yanauzwa humo ndani, mazao ya mboga mboga yanauzwa humo ndani, kwenye hoteli kubwa. Nyie mngekuwa matajiri, mngejenga nyumba, mngesomesha watoto, mngeishi vizuri. Sisi Chadema ni chama ambacho kinataka rasilimali za nchi hii zitumike kwa ajili ya kubadilisha maisha yenu. Tuungeni mkono, tuna uwezo huo wa kufanya kila mtu akanufaika na rasilimali. Kuna vijana wetu wanatafuta machimbo, wakipata dhahabu, kesho yake polisi hawa wanapelekwa pale, wanapiga hawa watu. Watu wanatoka Dar es Salaam na briefcase wanasema sisi tuna leseni ya hapa, wakati mliozindua ni nyie vijana wa hapa. Nasema uongo? Leo hapa Bunda Kinyambwiga kuna kilio cha vijana hapa. Ukienda hapa kwenu mbele hapa kuna kilio cha vijana Dutwa. Uongo kweli? Vijana wanapata madini, baadaye yanabadilishwa. Leo kila sehemu wanachukua Wachina, tunabaki maskini kwenye nchi hii. Pamba imekufa. Leo unaambiwa bei ya pamba shilingi 800. Nguo zote mlizovaa ndugu zangu ni pamba. Pamba haijawahi kushuka thamani. Leo ukiingia kwenye soko la dunia, bei ya pamba organic mnayolima kama ya kwenu ni $3, shilingi 6,000 kwa kilo. 6,000 kwa kilo. Lakini nyie mnauza hapa shilingi 800. Viwanda alivyotengeneza Mwalimu Nyerere, Nasa jine limekufa, Magu jine limekufa, jineri zote Ngasamwa, kila sehemu zimekufa. Watu wetu wamebaki maskini. Tunataka tubadilishe nchi hii. Tuna uwezo wa kuishi vizuri, tuna uwezo wa kutumia rasilimali kuishi vizuri. Leo ukanda wote huu watu wanalima mpunga mara moja, wanasubiri mvua. Ziwa liko mita 10, ziwa liko. Serikali ingeweza kufanya maeneo haya yote wakawawekea skimu za umwagiliaji. Mpunga ni siku 90 tu unavuna. Uongo kweli? Ukivuna maji yapo, unapanda tena. Mpunga hauna msimu, msimu ni mvua. Wasukuma nyie mngelima mpunga mara 3 kwa mwaka. Leo mnasubiri mvua kana kwamba hakuna maji, unayaona maji pale. Watu wamechoka. Shule zinafundisha madudu. Watoto wanakwenda shuleni kwenye nchi ya dhahabu, wanafundishwa panzi na miguu mingapi, wakati wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba dhahabu, wanakuja kuchimba dhahabu zenu. Tunahitaji watu watakaobadilisha mfumo wa elimu. Tunahitaji chama kitakachokwenda kufumua mfumo wa elimu. Elimu yetu iwafanye watoto wenu watoke kwenye betting, wamiliki uchumi wa nchi, wawe matajiri, waendeshe magari, waishi vizuri. Inawezekana. Singapore wamefanya hivyo, Malaysia wamefanya hivyo, Japani wamefanya hivyo. Tuna uwezo wa kufanya hivyo. Nchi hii unaenda mlima wa chuma huko pale Mchuchuma na Liganga, ni nchi ya 4 kwa kuwa na chuma kingi, lakini mapipa yote tunaagiza kutoka nje, nondo tunaagiza, chuma chote kinachotengeneza nondo tunaagiza kutoka nje. Alafu wajinga kama akina Kenani kiongozi na mbunge wenu bubu hawa hawawezi kuzungumza kuhusu nyie kwa sababu hamna mamlaka mikononi mwenu. Kila mtu anateseka. Hata hawa askari wanaotumika hapa vibaya wana mateso tupu. Huyo kijana huyo mshahara wake haufiki shilingi 700,000. Maisha ni magumu, anategemewa na baba yake na mama yake. Unampa 700,000 kwa mwezi, wakati mbunge unamlipa milioni 18. Tunahitaji kubadilisha nchi hii.
Wote tunufaike na rasilimali za nchi hiyo. Ndugu zangu, tuna uwezo, watu wa Lamadi. Nguvu kama mliotumia hapa kufanya resistance, na nataka niwapongeze, inawezekana tukifanya kwa nchi nzima. Polisi hawatoshi. Kikiwaka hapa Lamadi, kikawaka Bunda, kikawaka Tarime, kikawaka Nyamikoma, kikawaka Mwanza, hawana uwezo wa kuzuia. Na sisi kama wananchi wataendelea kudhulumika, mimi na Lissu hatutaunga mkono, tutakuwa mbele ya wananchi kuhakikisha tunabadilisha nchi hii. Tunachohitaji mtuunge mkono. Rudisheni nguvu zile tulizokuwa nazo. Na leo nimefurahi, nchi nzima unatembea bendera ya Chadema inashangiliwa. Chadema hii ni Chadema itakayokwenda kurudisha sauti kwenu. Nchi hii inaibiwa sana. Tumeona mambo ya aibu na ya ajabu. Mabehewa yananunuliwa, mabehewa yenye viwango vya chini. Vivuko vinavyotengenezwa kwenye maziwa ni dili tupu. Barabara zinazojengwa ni barabara matope, inajengwa leo, kesho imebomoka. Watu wameingiza hela mfukoni. Nasema uongo? Hapa kila siku wanaziba barabara, kesho yake inatoboka. Tumekuja watu ambao tutazungumza kila ufisadi na kuuanika hadharani ili wananchi mjue mnavyoibiwa. Na mtuunge mkono. Na mtuunge mkono. Na mtuunge mkono. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mungu awabariki sana. Tutakuwa tayari, tutakuwa na nguvu pale mtakapotupa nguvu. Nyie ndio wenye mamlaka. Hatuwezi kuendelea kuwa na watu wa aina ya Wasira wanaokuja kuzungumza hawajui matatizo yenu. Miaka 63 tunazungumza kuhusu soko Lamadi, stendi. Hiyo ni hoja. Maji ya kunywa miaka 63, alafu mtu anakuja hapa, hawajui maendeleo. Hii nchi hakukuwa na lami. Ni kama una mzee mzima wa miaka 63 ndio anachumbia, alafu anajisifia eti mimi sasa nina maendeleo, nimechumbia. Miaka 63 si unapaswa umezaa, una watoto na umejenga. Hii nchi imedumaa, ni mtu lizima lililodumaa. Ni kama una binti ana miaka 21 anachezea makopo, alafu unajisifia unasema mtoto wangu anakuwa vizuri. Huyo ni mtoto aliyedumaa. Na huyu mtoto hajadumaa peke yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa rasilimali, hakutaka tudumae. Huyu mtoto amedumazwa na watu waovu walioko madarakani wasiokuwa na uwezo wa kutumia akili kubadilisha maisha yetu. Cha kwanza ni aina ya elimu tunayowapa watu wetu. Tunawapa elimu gani? Ni elimu ya kuwafanya mmiliki uchumi au ni elimu ya kufundishwa panzi na madudu? Tunahitaji watu watakaoleta elimu itakayobadilisha maisha yetu. Nimekuja kwenu kuwaomba ndugu zangu, na nimefurahi kwamba mmenipokea vizuri ninapoingia, kwa sababu mimi ni mtu wa Serengeti, ni mtu wenu, na mnajua mimi ni sauti yenu. Popote nitakapokuwa nitabeba ujumbe wa watu wa Lamadi na ujumbe wa watu wa Serengeti. Leo mwelewe kwamba nchi hii iko hapa ilipo. Umaskini tulionao umetengenezwa, sio umaskini wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatupenda, ndio maana ametupa mbuga, hakuwapa Uganda. Ndio maana ametupa maji, hakuwapa Msumbiji. Ndio maana ametupa bahari, hakuwapa watu wengine. Leo samaki, kula samaki hapa kilomita 1 kutoka ziwani ni anasa. Watoto wanakula samaki kwa picha. Ziwa liko hapo kilomita 1. Mnakubalije mambo haya? Ninawashukuru sana. Tutakutana wakati mwingine. Kunja ngumi tuagane. Kunja ngumi, koroga koroga. Nyuma pale, kunja wote. Peoples! Haitoshi, peoples! Peoples! Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana wananchi wa Lamadi.
Peoples. Sasa makao mwenyekiti, wenyeji wa Busega.